Vijijini mpo? Mpo hai, mpo hoi? Uhai sijausikia. Mpo hai, mpo hoi? Mpo hai? Nashukuru sana. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika hapa leo. Tulifika jana kwa sherehe maalum za CCM kutimiza miaka 45, lakini nikaona nisije kwa shughuli moja halafu niondoke. Nikaona nifanye ziara na nipitie pitie miradi ambayo inatekelezwa huko. Nashukuru kwamba leo tupo kwenye mradi huu mkubwa ambao tumekuja kuwekea jiwe la msingi. Kwa shukrani zangu ni kwa uongozi wa mkoa na wilaya, chama na serikali kwa maandalizi mazuri, pamoja na Wizara ya Maji kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya leo. Lakini zaidi ni washukuru wananchi kwa kuja kwa wingi na kutunga mkono kwenye shughuli hii. Ndugu zangu, nianze pia kuwapongeza. Niwapongeze sana wananchi wa Musoma Vijijini pamoja na wilaya ya Butiama kwa kupata mradi huu mkubwa wa maji. Mradi huu kama ilivyosemwa hapa ulianzwa mwaka juzi wa 2020, mkandarasi akawa Magumashi, wakaondoshwa, tukaweka mkandarasi mwingine. La muhimu zaidi ni kwamba mradi huu tuliuanza tukiwa kwenye awamu ya 5, tukiwa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini baada ya kuona mkandarasi anasuasua, tukawataka Wizara ya Maji wamuondoe na waweke mwingine, na dhamira yetu ni ile iliyosemwa hapa, kumtua mama ndoo kichwani, lakini kupeleka huduma ya maji safi na salama kwa wananchi. Disemba 2020 tukaweka mkandarasi mpya na mradi huu ukaanza kutekelezwa. Ni mategemeo yetu kwamba itakapofika Disemba 2022 mwaka huu, mradi huu utakuwa umekamilika. Asilimia 75 ya fedha zote za mradi tayari imetoka na mradi unaendelea. Kama ilivyosemwa hapa kwamba mradi huu awali ulikuwa uwe wa awamu ya kwanza, halafu tuende awamu ya pili. Lakini tukajipima misuli tukaona tunaweza kuutekeleza wote kwa pamoja. Kwa hiyo nikawataka Wizara ya Maji warudi tena juu ya meza wa design mradi utakao kwenda wote kwa pamoja. Na leo hii nawashukuru sana na wapongeza kwamba wameweza kufanya hivyo, nasi serikali tukajiandaa kuweka fedha za mradi wote. Asilimia 75 imetoka, tunaendelea kukusanya nyingine. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba mradi utatekelezwa kama ulivyopangwa, na ifikapo Disemba au Januari mwaka 2023 wananchi wote wa wilaya hizi mbili watakuwa wamepata maji safi na salama. Kwa niwapongeze sana. Mradi huu ulikuwa uzalishe lita milioni 17, tumepandisha mpaka lita milioni 35, na fedha vile vile imepanda zaidi ya bilioni 70. Kwa hiyo serikali yenu iko tayari kutekeleza kwa ufanisi kabisa mradi huu wa maji ili wananchi mfaidike. Na leo nimeona fahari kuja na kuweka jiwe la msingi, na ni matumaini yangu kwamba sasa mkandarasi pamoja serikali ya mkoa na wilaya mtasimama kidete kumsimamia mkandarasi, mradi huu ukamilike kama tulivyoupanga. Ndugu zangu, mbali na mradi wa maji, lakini nilikuwa nasikiliza shughuli za maendeleo zilizofanyika ndani ya mkoa, lakini ndani ya wilaya hii ya Musoma Vijijini. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amesema fedha zote ambazo serikali imeleta ndani ya mkoa huu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji maeneo tofauti ya mkoa. Lakini pia nikamsikiliza vyema Mheshimiwa mbunge, naye ameshukuru kwa kupata mradi huu wa maji na akanieleza mengine ambayo yamefanyika ndani ya wilaya yake au ndani ya jimbo lake. Mheshimiwa mbunge, niwapongeze sana Kwa ujenzi wa madarasa, na ulieleza kwa fahari kabisa kwamba ilipofika Juni 2021 kama wilaya mlishajenga madarasa kadhaa kwa sekondari, lakini pia kwa msingi, na itakapofika Julai mwaka huu mko tayari kuanza ujenzi wa sekondari maalum. Nawapongeza sana. Lakini nilitarajia pia ungesema basi na yale yalokuja kwa Uviko yalikuwa mangapi? Na taarifa niliyo nayo ni kwamba kuna madarasa kama ilivyosemwa hapa 74 ya sekondari, lakini pia shule shikizi madarasa 7 kwa fedha za Uviko. Kwa hiyo kati ya madarasa 90 yaliyojengwa mkoa mzima. Lakini kama mbunge nilijua ungesema mengine mbele ya wananchi wako kwamba serikali basi imetufanyia hili na hili na hili na wananchi wakakusikia. Lakini kwa sababu hukuwa na muda mrefu, mimi nataka nizungumze sasa. Ndugu wananchi, serikali yenu pia tumeleta milioni 500 kujenga vituo viwili vya afya ndani ya wilaya ya Musoma vijijini. Vituo vinaendelea na ujenzi, na kwamba vituo hivi milioni 500 hazitamaliza vituo, lakini ni za kuanzia. Nyingine 500 zipo za kumaliza na kuweka vifaa vitakavyohitajika ndani ya vituo vile vya afya. Lakini serikali yenu pia imeleta bilioni 100 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, na nadhani ujenzi unaendelea. Serikali yenu imeleta tena milioni 500 kwa ajili ya wodi tatu, wodi ya mama, wodi ya watoto na wodi ya wakina baba katika hospitali iliyopo sasa hivi. Ndugu zangu wana Musoma vijijini, serikali yenu pia katika sekta ya afya na fedha hizo hizo za Uviko tumeleta milioni 300 kwa ajili ya ujenzi ya wodi ya dharura. Lakini pia tumeleta milioni 90 kwa ajili bilioni 90 milioni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi kwenye sekta ya afya huko huko. Jumla katika sekta za afya na elimu zimekuja bilioni 3 na milioni 400 kwa kazi mbalimbali. Lakini kama alivyosema waziri wa TAMISEMI kwamba serikali yenu pia imeongeza bajeti ya TARURA kwa asilimia 162. Mkoa huu ulikuwa unapata bilioni 9 kwa ajili ya barabara za vijijini na mijini, lakini sasa kwa mwaka huu wa fedha umepata bilioni 25 milioni 440, na tumaini yetu kwamba bajeti ijayo fedha itazidi zaidi ya hapa. Kwa ujumla nataka niwaambie kwamba serikali yenu tulisema kazi iendelee na kazi inaendelea. Najua ndugu zangu, kulikuwa kuna vineno neno kadhaa, elimu haitaendelea, miradi haitaendelea na mambo mengine kadhaa, lakini nadhani mnajionea wenyewe kwa macho yenu kwamba miradi inaendelea na inaendelezwa kuliko ilivyokuwa ikiendelea. Kwa hiyo kazi iendelee. Waheshimiwa wananchi Musoma vijijini, nimesikiliza maombi kutoka kwa mbunge. Ombi la kwanza ni ile barabara ambayo mkandarasi anasuasua, anasema ni ya muda mrefu, mkandarasi anasuasua. Lakini nami nashangazwa kwa sababu barabara inajengwa ndani ya mkoa, kuna uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, lakini pia kuna wizara. Sasa yanapotokea haya, sijui kuna kikwazo gani, nitakifuatilia, nitaangalia tatizo gani miradi inasuasua. Lakini kwa ujumla niseme ndani ya mkoa huu kuna katabia hako kakusuasua kwa miradi. Nitalisemea vizuri zaidi mchana nikiwa pale kwenye hospitali ya Kwangwa. Nitalisemea vizuri pale. Kuna miradi kadhaa ndani ya mkoa inasuasua, mengine ni ya muda mrefu. Kwa mfano ile hospitali ni toka mwaka 1900 na miaka ya 70 huko, imeganda kwa miaka 40 na tumekuja kuifufua juzi awamu ya 5 na ya 6 tunaendeleza. Lakini amesema hapa kwamba skimu ya umwagiliaji ya kule Bugwema Toka miaka 70 imekwama na haijaendelezwa. Na kuna miradi kadhaa najua hata halmashauri zetu ambazo tumeleta fedha nyingi zijengwe na zenyewe zinasuasua. Kwa tutakwenda kutafuta sababu ya kwa nini kuna kusuasua ndani ya mkoa huu na pengine tuitafutie dawa. Kwa mkiona tunachukua vijihatua hatua, mjue tunatafuta dawa ya kuacha miradi kusuasua. Kwa hiyo nimepokea ombi lako Mheshimiwa Mbunge la kilimo cha umwagiliaji, na kama utakumbuka katika salamu zangu za mwaka mpya, maeneo ambayo nimesema ni kipaumbele cha kwanza, mbali ya miradi mikubwa tunayoendeleza, mbali ya miradi ya maendeleo ya jamii, afya, elimu, maji na umeme vijijini, lakini nilisema na kwenda kuangalia shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Na kwa maana hiyo katika bajeti ijayo na katika kuhangaika kwetu kutafuta fedha, tumetafuta fedha nyingi za kilimo cha umwagiliaji. Kwa tutakapozitia mkononi, skimu ya Bugemwa itakuwa moja katika skimu zitakazoendelezwa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii sasa kuwashukuru. Niwashukuru sana wananchi kwa makaribisho makubwa nilipoingia ndani ya mkoa wa Mara, lakini niwashukuru sana wananchi kwa makaribisho haya ya leo kwenye mradi huu, na hii inanipa imani kwamba wananchi mnafurahia na mnausubiri kwa hamu mradi huu ukamilike, nami ahadi yangu kwenu ni kwenda kuusimamia ukamilike na mpate kufaidika na mradi huu.